Hakuna a serious investor atakuja katika mkoa wako kuwekeza hapa kama hana hakika na chanzo cha maji. Akuuliza maji yatapatikana kwa kiwanda ni maji, kama hakuna maji ni basi. Na ndio maana nasimama hapa kwa niaba ya wananchi wote katika mkoa wetu wa Tabora na kwa niaba wa serikali katika mkoa huu kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye amesimama imara kabisa kuhakikisha kwamba hizi huduma muhimu kwa ajili ya binadamu na wananchi wetu zinapatikana katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa kweli sisi tunaposikia kwamba wenzetu wa Dar es Salaam Institute of Technology mnakuja hapa, tunasikia raha, tunafurahi moyoni kwa sababu tunaona kwamba wasomi wametambua jitihada zinazoendelea hapa na kwamba mmekuja sasa kuja kuangalia mradi huu, na kama itakavyoelezwa tutakwenda kule kaza hili. Lakini nyinyi wote mnajua kabisa maji ni oxygen plus hydrogen. Am I right?
Yes, of course.
Yeah. Very good. You guys are so good. The moment una oxygen na hydrogen, sahau, sahau, sahau habari ya maji. Unaelewa eh?
Yes.
Na miti haiishii hapo. Mungu ni mwema sana. Na miti nayo ile ili kwenda kupata hewa yake ya kuiendesha haitumii oxygen, yenyewe inatoa oxygen na yenyewe inavuta carbon dioxide. You see? Niko vizuri, usije ukafikiri nipo tu, niko vizuri. Kwa hiyo ukipanda miti mingi sana katika eneo lako na kama kuna pollution imetokea pale, una hakika kwamba utakuwa carbon dioxide itakuwa inachukuliwa na miti ile. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo tunafanya tree planting. Na katika water sources zote, na jitihada kubwa ambazo tunafanya ni kwamba katika vyanzo vya maji haturuhusu kabisa kukawekwa na mtu yote ambaye anakwenda kufanya shughuli za kibinadamu kule. Kwa hiyo wilaya yetu ya Igunga kwa mfano na wilaya yetu ya Nzega kwa mfano, uharibifu mkubwa wa mazingira umetokea katika maeneo hayo. Hatuwezi kuwacheka sisi wenzetu wa Kishapu, wala hatuwezi kuwacheka wenzetu wa Meatu. Tukiwacheka hivyo watatucheka tu. Actually watu ambao wanaweza kachekwa sana ni sisi watu wa Tabora, kwa sababu walau sisi bado kuna maeneo ambayo yamebakia ambayo ndio tumaini pekee lililobakia. Kwa hiyo kama unataka kucheka Kishapu tutakucheka tu, tutajua wewe hujajua. Wao watakwambia basi sisi tushafanya makosa, mbona nao unarudia makosa hayo hayo ambayo sisi tumefanya? Nasema Igunga uharibifu ni mkubwa. Watu wanakwenda Igunga pale wanazungumza habari ya msitu. Hakuna msitu pale, kuna kichaka. Wao wanasema kuna msitu hapa, nawaambia no, pale kuna kitu kinaitwa kichaka. Wanazungumza habari ya ngitiri. Nenda kaulize ngitiri maana yake nini? Ni kamsitu. Ndio maana ya ngitiri. Ka forest ndio kalikoko pale. Kwa nini? Sisi ni mwendelezo wa misitu ya Congo. Extension of the Congo forest. You know what Congo forest is all about? Congo forest is a place whereby it rains 24 hours all the year round. Saa 24 mwaka mzima zinanyesha mvua. Kule wanaita Miombo Woodlands. Tabora, Katavi, Kigoma ni extension ya the Congo forest. Tunachofanya sisi hapa ni kuotesha miti. Number one. And that's why mmetukuta katika exercise ya kuotesha miti. Kwa tuna vitalu, kila halmashauri ina vitalu vyake. Tuna mkuu wa mkoa ana vitalu vyake. Mkuu wa wilaya ana vitalu vyake. Mtendaji wa kata ana vitalu vyake. Mtendaji wa kijiji ana vitalu vyake. Wa mtaa ana vitalu vyake. Kwa tuna produce hiyo. Tunataka kufanya nini? Tunataka turudishe miti hii tuliyoipanda katika taasisi zote, shule za sekondari, shule za msingi, hospitali, katika ofisi zetu za kata, maeneo mbalimbali, you can name them. Lakini huwezi kusema ukishafanya hivyo ndio mmaliza kazi. Huwezi pia equally tukakukuta msituni, nakwambia mkuu wa mkoa unafanya nini huko msituni? Unasema napanda miti. Unasema huyu jamaa ameshachanganyikiwa. Unachofanya ni kutumia sheria ku restrict human activities katika haya maeneo. Mtu akidefault hapa, sisi tunachofanya sukuma ndani. Ndipo tunapoanzia pale. Wananchi wetu wamerespond vizuri sana na wanafanya vizuri, na support ni kubwa inayotoka kwa wananchi wenyewe. Kwa nini? Development is demand driven. Lazima itoke na wewe mwenyewe. Ili upate maendeleo unahitaji uwe na kitu kinachoitwa mtekenyo wa ndani unaosukuma kutoka ndani. Ukishakuwa na huo unakuletea mshawasha ambao utafanya haya mambo ambayo tunazungumza. Kwa hiyo tunapanda hii miti sasa hivi ni miti ambayo itapandwa kwa programu ambayo itakuwa inafanyika katika kila halmashauri kwa kuintervene kwa kutumia hiyo ya kudondosha. Mtaona hapa tunaonyesha mfano. Kwa Tunafanya hivyo kwa sababu bustani zetu bado zina miti na hatukutegemea wakati wote, tulitegemea kwamba tutatumia mvua, lakini haijatusaidia. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tumekwenda katika maeneo mengine katika dunia, tumekuta maeneo ya jangwa, lakini watu wamepanda miti kule, wamepanda maua, wamepanda ukoka, wamefanya fanyaje? Betri, wametumia betri. Betri kama imechaji itafanya.
Na naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.